Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Leo bwana tuko maeneo fulani amazing. Tupo na msanii ambaye anafanya vizuri kwa namna yake na kwa nafasi yake, na tutapata kumfahamu zaidi, lakini naamini sio mgeni sana kwenye macho ya watu, lakini ndani ya Simamia TV huenda ikawa ni mara ya kwanza kufanya naye interview. Mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, sijui
Fresh kabisa mwanangu, harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia kwamba zinatembea hivyo hivyo.
Panaitwaje hapa?
Buguruni hii panaitwa Mugango.
Buguruni?
Mugango.
Mugango. Poa, wewe ni mwenyeji kabisa maeneo haya nini?
Mzawa kabisa hapa.
Okay, Buguruni nasikia kuna vipaji vingi vipo hapa. Kuna marehemu Sama Ukweli nasikia alitokea hapa hapa, kuna wengine. Vipi mnaambukizanaga kuwa wasanii kuingia kwenye tasnia ya kuimba au inakuwaje?
Hamna mtu unajikuta tu labda unakuta labda unakuwa na kipaji fulani mwenyewe kwamba unakuwa unakiona mapema tu, sababu kila ukiandika kitu kinaona kinajipa, ukiimba unaimba vizuri, unaona mimi naweza, ngoja nijaribu, ndio hivyo unakuta unafanya mwisho wa siku.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama saizi ambaye labda hakuwahi kukutazama kupitia Simamia TV, anatamani kujua majina yako ya kisanaa, lakini hata yale ambayo unayatumia official nyumbani, mzazi, kuna wale ndugu anakuita fulani.
Mimi jina langu kabisa official yani kabisa. Mimi jina langu naitwa Hassan Ali. Ili katika hii ya kutupatia riziki nini ile ndo natumia Gumbo Music.
Okay, Gumbo ni nani? Yaani kwa nini Gumbo? Jina la Gumbo limetokea wapi pia?
Jina la Gumbo chimbuko lake ni Tanga, ikatokea mpaka Morogoro. Ya, na mimi nilipenda kutumia hili jina kwa sababu halina uzuri sana. Ila kutokana nimeona katika ukoo wetu kama wengi jina lilikuwa kama walikataa kataa vile wakakataa fulani, mimi nikaona ngoja ili nikilifanyia kitu mimi kila mtu atatumia. Kweli nikajaribu kufanya kitu kweli kikatembea, ngoma zangu zikawa zinatembea nini, naona sasa hivi hadi baadhi ya ndugu zangu wanajiita Gumbo Gumbo tu kwenye mtandao.
Kwani Gumbo ni jina la ukoo?
Yeah.
Kuna mchezaji ambaye alishawahi kucheza Yanga kama sikosea, akawa anaitwa Rashid Gumbo. Una ndugu naye?
Hapana.
Ila ni majina ambayo yanaendana.
Yeah.
Sawa, Gumbo, hebu tuambie sasa kwenye mziki wako unaofanya, labda unayopitia changamoto ziko wapi, lakini vile vile mafanikio.
Kwa kusema ukweli katika hawa wanamuziki wa Singeli, mimi mafanikio kidogo nimeyapata, kwamba nashukuru kupitia muziki mafanikio nimeyapata. Pia changamoto ni nyingi sana zipo, kwa sababu unakuta mtu kuna sehemu nyingine unataka kuingia kwamba zinahitaji pesa, zinahitaji kidogo hiki, ukifika sehemu hii kidogo mshikishe huyu kidogo hivi. Kwa hiyo pia hizo mimi kwangu naona ni changamoto. Ukienda studio unakuta inahitajika hela. Mtu unakuta mtu anafanya studio changa, unatamani kufanya studio kubwa, ila kutokana na uwezo unaamua bora ufanye studio changa. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana.
Sawa, kwenye upande wa mafanikio labda yani kitu gani ambacho umekipata tofauti na hapo zamani, baada kwa sababu tunafahamu ulikuwa unaimba Bongo Flava, lakini tumeona sasa umeingia kwenye Singeli. Kitu gani ambacho kimekubadilisha na mafanikio ya umeyapata kwenye Singeli tofauti na muziki wa Bongo Flava?
Yeah, ila Bongo Flava kwamba nashukuru ambao ndio umeweza kunitambulisha, Watanzania wakapata kunitambua, ila nikajaribu kufanyaga na Singeli ndio kidogo mimi naona kama umenipa mafanikio, kwa hiyo niko na bora nishikilie huku huku. Kwa sababu unakuta muziki wa Singeli na Bongo Flava tofauti zao. Singeli unaweza kawa mtu hata underground, ila anaposimama jukwani kashika mic anaimba watu watacheza. Ila Bongo Flava unaweza kawa na ngoma kali, lakini kuwachezesha tu kidogo inaweza kaa kipengele.
Ndio kipande hicho tu.
Yeah, mimi nikaona hivyo tu, nikaona ngoja nifanye Singeli, nikifanya kweli naona inatembea, nikifanya kweli nikishika mic watu kweli wanaruka. Nikaona ngoja nihamie huku huku kuna hela huku.
Gumbo, kuna changamoto ambazo tukiangalia nyimbo za Singeli kuna vyura mule ndani, kuna wadada ambao wanacheza wale. Hivi unapata ugumu gani labda kama kuna shemeji, ugumu gani ambao unapatikana endapo unaenda kushuti na wale, na wanakuchukuliaje nyumbani?
Ugumu unakuwepo sana kwa sababu sometimes kuna sehemu kabisa zile mtu anataka umbambie ile kindaki ndaki, lakini akili pale pale unakutana na change. Sasa mimi kwa sehemu ya tukio hapa ili mke wangu akiona hii itakuwa kipengele. Ndio maana sometimes unakuwa kama unaogopa ogopa. Mimi mpaka watu wananiambia pale ilikuwa sehemu ya kushikilia kabisa, ile sehemu ya kushikilia unaogopa ogopa. Basi changamoto ni hizo ambazo ninazokutana nazo.
Sawa, Gumbo, tunakumbuka kwa hapa nyuma walikopo sana upo karibu na mzee Abduli ama tunamuita Baba Diamond, Baba Nasibu. Vipi kwa sasa mahusiano yenu wewe na yeye yapoje?
Sisi ushikaji bado upo, bado tupo, tunawasiliana vizuri, tunakutana, ila tu ule ukaribu kama wa kipindi kile umepungua kidogo kutokana na maisha sasa hivi magumu, unajua kila mtu anapambania kombe. Kwa hiyo unakuta makutano sasa hivi ndo hayako sana, ndio maana katika vitu vingi sana vinavyoendelea kwa ule mzee mimi nakuwa kama sionekani. Ila kwamba tunaongea tu fresh, tunakutana tunayajenga fresh.
Hivi aliisha yale, maana kuna kipindi wewe ndo ulikuwa kama mtoto wake wa karibu. Watu wakawa wameshaita mtoto wa Baba Diamond, ukawa wewe, afu wakawa wanamzungumzia yule dada ambaye anatoka kule nchini Marekani. Vipi bado yale ambayo ya katikati hapa yaliyotokea kwamba huyu sio baba yangu kwa mtu ambaye Diamond ambaye ni baba yake, vipi? Kwa sababu ni mtu wa karibu.
Yule kwa kusema ukweli, yule ni baba yake haifichiki, ni baba yake kabisa haifichiki. Ila kutokana, unajua kila mtu anakuwa na mipango yake, labda na mikakati yake, labda na fikra zake. Yeye mimi naamini katika moyo wake anajua kabisa huyu baba yangu, ila kuna kitu labda ndio maana kaamua kufanya hivyo.
Kiki
Hapana, sio kiki.
ni nini sasa, kitu gani? Maana mpaka mama alizungumza.
Sasa hapo sasa hatuwezi kujua sisi vya ndani ndani vilivyokuwepo ambavyo vilivyojificha. Ila afanyi kiki, si kiki ile alichokifanya. Kutakuwa kuna sababu.
Lakini unakaa karibu na mzee Abduli na mara nyingi tulikuwa tukikuona upo naye hata baadhi ya interview kwenye media, vitu kama hivyo nyumbani kwake. Huenda ukawa unajua vitu vingi.
Hayo mimi naona tuyaache ule mzee, kwa sababu mwisho wa siku ujue hayo tuyaache, kwa sababu mwenyewe bado alikuwa hajaruhusu kwamba kuweza kuzungumza kitu chochote kuhusiana na mambo ya kwake hayo. Hayo mengine mimi naona tuyaache, ila kwa kuhusu huyu Diamond na yule Diamond, yule ni baba yake kabisa. Hiyo haifichiki, haifichiki.
Okay, poa, tuje kwenye kazi ya muziki wako unaofanya. Vipi katika eneo ambalo unaishi, hususan eneo la Buguruni, mapokeo kwa viongozi ambao wapo eneo husika, kuanzia tuna ngazi ya chini, sijui mjumbe, mwenyekiti mpaka madiwani, vipi una mahusiano yapi na hao?
Kuhusu
Mahusiano yako na viongozi wa eneo husika uliopo yapoje? Wanakubeba kwenye mziki kama wanakuchukua kama msanii wetu kukuthamini ama ipoje?
da. Unajua mimi tuseme sana sana nipo nao karibu labda nani baba mwenyekiti. Mimi ndo nipo nao karibu sana.
Kuna diwani vipi? Diwani tumesikia kama kuna shida gani kwani?
Hamna shida, diwani lupo tu fresh.
Aongee naye hata kusupport kwa sababu ndio tuseme kata nzima ni ya kwake.
Unajua kuna kidogo kuna pengele fulani vilitokeaga kwao ndo ikawaga hivyo yani. Yeah.
Umeshawahi kukaa chini kutaka kuzungumza naye na au yeye kuzungumza naye ili yakae sawa, kwa sababu wewe ni msanii na ni kioo cha jamii na unapoishi eneo husika unaiwakilisha eneo husika.
Unajua nikiongea itaonekana mwisho wa siku kama mimi naongea sana, unajua watu wanaweza kalipokea tofauti, ila mimi mtu ambaye nilikuwa nao karibu, mimi nipo karibu labda na mwenyekiti wangu Wesu, labda kiongozi wangu akina Ruambo, unajua bwana, au Mivinjeni huko, sijui akina Fadga, Mheshimiwa Fadga, akina Babara Mia, Ponera mwenyekiti, au nipo nao karibu sana. Unajua ila ukiniambia kuhusiana mimi na diwani, mimi naona da, hilo mimi kwangu hapana, nisitaki kumzungumzia kwa sababu kwa mimi diwani simjui.
Diwani umjue?
Mimi diwani simjui.
Diwani wa kata yako ya Buguruni umjue?
Simjui mimi diwani.
Nakumbuka alikuwaga ni katibu wa mbunge ambaye ni Zungu. Umjui hata jina lake?
Mimi simjui, mimi namjua Mheshimiwa Wesu, namjua na Luambo, mimi diwani simjui.
Sawa, tuachane na hilo sasa. Tuzungumzie kazi yako ya muziki. Kuna wasanii mbalimbali ambao tumeona umefanya nao kazi wakubwa ambao umekuwa hivi, hujawahi kufanya na msanii ambaye ni wa kawaida wa chini kufanya naye kazi? Hujawahi kufikiria?
Sijawahi kufikiria, ila kwamba wanakujaga sometime bwana, twende tukafanye kazi hivi na hivi hivi na hivi, twende hivi, kweli wananishawishi saa nyingine kweli tunakuele bene bene hivi na hivi. Lakini sasa unakuta sometime wao muda wanataka wao kufanya iko kitu, mimi pia ninakuwa na harakati zangu na michongo yangu, unakuta muda kama unakuwa yani utoshelezi nafasi na kuwa sina ya kwenda kufanya nao.
Lakini Gumbo, wewe mwanzo ulianzia chini hivyo hivyo, si ndio? Ukaja watu wakatenga, wakajaribu kutenga muda wao, wasanii wakubwa ambao umefanya nao kazi, lakini kuanzia hapo chini ulipotoka, ukiachana vyombo vya habari ambavyo pia vimepush, wewe uone kama unaweza kuwashika mkono wenzako pia wakaja juu, kwa sababu tumeona unafanya vizuri, umeshirikisha wasanii wakubwa wengi ambao walishawahi kuimba taarabu wakaeleweka Tanzania nzima, na wengine ambao wameimba singeli, wengine ambao wanaimba muziki mingine.
Unachokisema ni kweli sawa, naweza nikafanya na mtu kweli kitu kinaweza kikatembea kaenda nikafanya na at least labda sema kama unavyosema chipukizi au underground, si ndio? Naweza nikafanya naye kidogo na mimi nikampigisha hatua fulani, si ndio? Sasa unakuta muda ndo nakosa. Natamani kufanya naye ila muda. Mwana mwenyewe kichwa changu kinakuwa kinafikiria kwamba nifanye na watu Watu fulani. Kwa hiyo mwenyewe najitahidi sana muda mwingi sana kuutumia kuweza kupatana na wao tunaweza kufanya nao kazi. Sasa muda ndo unanikosti, muda sina, ila natamani.
Sawa, vipi project gani ambayo umeachia kwa sasa ambapo ipo inafanya vizuri kwenye nyimbo zako?
Wakwe.
Wakwe.
Yeah.
Kwa nini Wakwe? Wakwe ndani kuna nini humo?
Wakwe mimi nimezungumzia tu kutokana kwa matatizo ya kidunia tunaganatokea kwamba unaweza kuwa na mpenzi wako labda mke wako, sio? Mwisho wa siku akakwambia bwana, mimi kutokana na mume wangu mimi sizai, si ndio bwana? Utafuta mwingine, ongeza pili, tunasaidiana. Unaweza kukubali bwana fresh. Ukatoka ukaanza kufanya mikakati nini, mwisho wa siku akipita tu kwa marafiki zake au akienda tu kwa ndugu zake hivi, akijaribu kulitoa lile wazo ambalo alilitoa pale wakati mpo wawili, basi hapo mambo yanabadilika. Utashangaa kirudi kachange, kwa sababu atamwambia kabisa usikubali. Unajua kaida yetu Waswahili, usikubali, kwako mapenzi yatakuwa wapi? Mapenzi yatakuwa hamna. Kwa hiyo akirudi jua kwamba kitawaka.
Kwa ndo maana imeitwa Wakwe.
Wakwe.
Okay, na mashabiki zako labda wana mapokezi gani kwa upande wako, na pia upande wa show vipi zinakuja?
Yeah, show tunashukuru kwamba tunakuwa tunafanya fanya riziki tunapata, japo sio kubwa kwamba tunakuwa tunapata, maisha yanaendelea.
Una management au mtu ambaye anakusponsor?
Mimi sina management, ila nina watu ambao wananishika mkono kwamba wananisupport. Kama hawa akina Selelasta Cape Town, Tajiri Mtoto, kama nilivyokuambia hivyo mwenyekiti wangu sometimes wananisupport, akina Babara Mia Ponela, akina Kibabu Mchawi, Fadiga, hao pia ndio watu ambao wananisupport. Nikiwa na jamaa kama nataka nifanye video, bwana nataka nifanye video, video inagharimu labda hela kadhaa, mimi nikivuta tu haya, yani ile chapo tu mtu nakutana kuwezesha nini, mnafanya video.
Sawa, Gumbo, hebu ongea na mashabiki zako sasa. Kwa sasa kitu gani ambacho unaenda kuwapa kwa mwaka huu ambapo tunaona nusu mwaka tushaukata?
Wakae tu kwa kutulia, kuna kitu kinakuja hivi karibuni, tunakuja ngoma kali kama kawaida yangu, si unanijua mimi kia chuma chuma. Kwa hiyo mashabiki zangu kaeni kwa kutulia, kuna kazi inakuja, afu nyewe mnaweza mkasema ah, kweli bado tunahitaji support yenu, muendelee kunisupport, msichoke kunisupport kijana wenu. Kazi zipo na nawaahidi kinachokuja sasa hivi kinafurahisha.
Ikiwa tupo mwisho mwisho mwa interview yetu, nataka tuzungumzie vitu kadhaa na maswali kama matatu hivi. La kwanza, kitu gani ambacho Gumbo kwenye maisha yake anakipenda sana kukifanya?
Kitu nachopenda sana kukifanya, kukaa muda mwingi sana kufikiria nifanye nini.
Kitu gani ambacho ukipendi pia kukifanya zaidi kwenye maisha yako?
Mtu kuniboa yani kunitibua tibua sipendi.
Swali la mwisho, kuna umuhimu gani kwa msanii kuwa na kuto kuzungumza kwamba ameoa ama ana mke? Kuna umuhimu gani pia, au pia kuna hasara gani?
Hiyo sema ulipiga, kila mtu anakuwa na fikra zake. Wengine wanaogopa bwana kusema mimi nikiwa nimeoa atakosa watoto wazuri. Unajua msanii, unajua sisi wana muziki tupo karibu sana na wanawake kazi zetu. Usimeelewa? Yaani msanii alivyo kama muuza vipodozi kwenye maduka ya vipodozi ile. Usimeelewa? Wapo karibu sana kazi zao na wanawake. Sasa wajikuta mtu anaogopa, nikisema hivi nitakosa mtoto mzuri, afu nilikuwa na chat naye DM nini fresh afu ile nikiposta kwa kipengele. Ila kwa sisi ambao tunajiamini tuna wake zetu bwana, tunaona wazuri wake zetu, sita posti tu. Mimi na mke wangu mimi mzuri na fresh, nikitoka naye natamba, mimi na posti, ogopi mtu yote, mimi na posti. Sina demu kwanza.
Poa, tupe kionjo hapo kwa kumalizia interview yetu.
Nyimbo gani sasa unaitaka?
Hiyo Wakwe.
Hiyo wako yake sawa. Nataka kuoa mie mke wa pili jama, naogopa maneno mie yakwe zangu jama, mana maneno kidogo wakwe ao maneno kidogo mashemeji yao.
Natosha bwana. Hivi umeimba na nani hii ngoma?
Prince Amigo.
Prince Amigo.
Yeah.
Amigo alitisha sana miaka ya nyuma. Hivi ilikupa ugumu gani kufanya naye kazi?
Unajua unapotaka kufanya kazi na mtu wewe mwenyewe uwe kuna vitu ameshaviona kwako. Ugumu nilishaupataga sana kuweza kufanya naye. Akanizungusha sana, nipiga sana chenga. Nikaona basi haina taabu, suluhisho kupambana kweli, nikapambana nikapambana nikapambana, akaona ma interview yangu sasa nafanya makazi yangu, nipo huku nipo huku. Nilipokuja mara mwisho bro, nikamvutia waya, bwana na idea fulani idea fulani. Akanambia baridi kweli mzee. Wewe tupanga, nikapanga kweli sikio kweli, nashangaa mtu kaingia na ndinga yake. Wewe niko hapa twenzetu, tukaenda studio, akanambia kapa kigari yake kama hapo nje pale kwa walinzi, anambia naenda kufanya kitu chenyewe kama cha dakika 3 hivi au dakika 5 hivi namaliza chapo tunaondoka. Kwenda ile kazi kuisikiliza tu studio. Akamwambia yule mwenzake, oya kaniletee mazingira yangu kwenye gari. Hili jambo kumbe sio la haraka, ili jambo kubwa ile alozungumzia mtoto. Kaka kaongelea maisha yangu vile, mimi sina wake wawili. Kwa hiyo ile jambo kubwa nitakaa sana hapa mimi hapa. Kwa hiyo ndio hivyo mzee akatoka, kaenda kuchukuliwa mazingira yake, tukakaa hapo.
Basi ngoma tukatoka siku mpaka saa 7, ilikuwa pambano la Dullah Mbabe na Utoa Kiduku. Siku tukarudi sisi saa 7, pambano yenyewe nimekosa kuliangalia, tumeenda saa 3.
Sawa, malizia kwa kuwatajia unapatikana vipi kwenye mitandao Instagram na sehemu nyingine?
Mimi katika mitandao ya Instagram kote kote tuseme mimi natumia Gumbo TZ.
YouTube.
YouTube Gumbo TZ. Yeah. Instagram Gumbo TZ. Sijui nini, mimi natumia mpaka Facebook Gumbo TZ hiyo hiyo.
Au sio? Haipingwi.
Haipingwi hiyo.